Sasa ule Sila alishootingi Osama, anasema vile aliona hivyo Osama akampiga ridhe, akasema amerevenge kila mtu. Osama alihurt na family za wale watu wali lose loved ones wajue ule mtu alifanya wapendwa wao akaenda Zayuni, Amerika imechukua revenge. Na nikaona hiyo kitu nikakumbuka tu Kenya. Enyewe Kenya, we kama we ni mtu tu wa maana na uko na raia, kifo yako haiwezi enda hivyo. Hiyo ni uongo. Ex pale hawawezi kubali. Wakenya sisi ni watu wa maana, because kuna watu wako wanajua Albert, lakini sahii wanamjua, na vile mambo inaenda, kifo ya Albert haitaenda hivyo. Kenya, wananchi wa Kenya wanafanya kazi ile serikali ya Amerika inafanya. Yaani Amerika inakuaga usiguse citizen wa Amerika, hata kama ni hostage situation, bora kuna Mwamerika hiyo mambo itaenda haraka. Nasikia hadi ama terrorist hawawezi chukua ati nini hostage, ati wanachukua ma hostage wachukua Afrika z wakifika mahali wanatafutanga tu wazungu, Mwamerika to be specific. Yani mie kusema tu kweli, Kenyans ni watu wa maana sana, kwanza watu wa X, because tukisema ukweli huyu mjamaa amededi kifedule fedule. Tukisema tu ukweli ni sad. Unajua kitu till the day itakufanyikia ama itafanyikia mtu wenyu ndo utajua ni uchungu. Till that day mtu wenyu ndo hii kitu imefanyikia brother yangu, hii kitu imefanyikia kazo yangu, hii kitu imefanyikia. Till that day ndo utafeel pain. Lakini Wakenya wako pale wanasema si brother yako, si sister yako, lakini ni wetu. Because wale watu wangefaa waongele hii kitu vile inafaa, tunajua hawezi ongelelea. But Wakenya manzi hawanyamazi. Mimi nasikia tu napita pita, nasikia watu wanaulizana na hiyo hata hiyo post yake iko wapi? Yani imagine kuna watu hawajaona post ya Albert. Hiyo kitu ilifanya hii story yote Albert ajipate hapa hadi so sad. Albert lose life yake. Ile kitu ilifanya Albert lose life yake. Kuna watu hawajaona hata hiyo post, hawajaona hiyo X, lakini wamejua Albert alidedi vibaya na justice lazima ifanyike. Hiyo ni inafanyikaga tu Kenya. Nchi gani hiyo inaweza fanyika? Ni waulize wananchi wanapatia hivyo pressure, yani wanapigania huyo ni mtu wao hivi mmoja. Hata States unapataga kesi zao sana wa fight sana ni za nje. Though pia si kwa ubaya hatuwezi kataa States pia kesi yako ikisha trend of course watakupigania. But unajua kwa nchi ya Afrika na tunajua States gava yao iko sawa. Kwa nchi ya Afrika ile hatuwezi sema gava yetu iko sawa, na ile kupigana Wakenya wanapiganaga, hiyo inahitaji makofi na inahitaji mtu tu ajitolee siku moja akuje apatie kila Mkenya zawadi kwa kazi mzuri ile Mkenya anafanya ya kusimama na Mkenya. Nawaambia till the day itakufanyikia ndo utajua hii kitu ni ngori. Huyu ni mzee, hakuwa mgonjwa. Unajua mzee akiwa hosi unaweza sema yani hata mnakuanga prepared. Mzee akiwa hosi unajua hii ni same na accident. Hata hapana, si same na accident. Accident utasema dereva nini, yani ni kitu unajua ajali haina kinga. Hii mnaona tu mtu wenyu alichukuliwa, panda hivi tuende hivi, sad sad. Kama ushaijigonga kichwa unajuaga hiyo uchungu, unasikianga so imagine umegongwa kichwa hadi dead. But mimi niko proud sana. Mi yani kuna vitu hata naonaga video watu wanatengeneza ile I'm proud to be Kenyan, yani unasema hata ungeamka. Niliona ule Amina alitengeneza ingine akisema hata akiamka leo aulizwe angekuwa mtu wa nchi gani, anasema flex number one ni kuwa Mkenya. Kenya hata labda hata gava yenu gava inaweza kuwa imekuachanisha huko lakini raia inakukujia buda. Unaona ile umefanya kitu, gava haitaki story yako. Nyi wacheni niulize swali. Mnajua si kila mtu hapa town anapenda Boni.
Hadi hao maactivist wa X wengine hawapendangi Boni, lakini the moment ilisemekana Boni amefungiwa Tanzania na Boni haonekani, kila mtu ule hadi hapendi Boni aligeuka. Justice for Boni, tupatie mtu wenu. Kila mtu akageukia Tanzania. Yaani wewe ni Mkenya, umeboa Kenya, lakini Wakenya ni wale huyu ni mtoto wangu, wacha mimi nimchape, wewe usimchape. Hivyo ndo Wakenya wako. Sawa, ni mtu wa kifedule ni wetu. Ile kuachwa rani, ile hata mko mtaani mmefanya kitu, best yako anakuacha rani. Wakenya wakuachi rani. Na ni fiti, na ni fiti. Unajua ndo maana naona Wakenya tutazidi kubarikiwa places zingine because kitu kama hii, huyu msee amededi na of course familia yao tuko sure tu haingeweza kuweka uzito vile Wakenya wameweka. Ndo maana God ana bless Wakenya wengine, to be specific. Ni watu wangapi nyinyi mnajua tu wanadedigi na wajadedi fiti hizi mainchi zingine hapa tu Uganda na TZ, na hakuna mtu anaweza ongea kwa hiyo country nzima, no one. Hiyo ndo unasikianga huyu mtu anatan kwa grave yake. Watu wangapi tunajua? Mambo inaendea segene mnege, unasikia serikali ama watu wa fulani waliomchukua, sijui wakaendaendaje. Kenya haiwezi fanyika hata kama, na imagine huyu ni tumuite activist Albert, tumuite activist ule hakuwa anajulikana. Juu tukisema tu kweli, kuna watu wako wanamjua, lakini sahii wanamjua. Yaani Kenya ni nchi moja tu ya maana sana. Tukisema tu kweli, kwa nchi za maana kwa hii dunia, Kenya ni namba moja. Najua kwa nchi tu hii ni nchi ya maana, hii ni nchi ya maana, hii ni ya Kenya hapo. Very important, very important. Ni sad lakini ni sad. Serikali tu vile watu husema ati hii hapa kuna mtu anarushwa under the bus, arushwe tu because huyu ni mtu, huyu ni brother ya mtu, huyu ni kaa wewe tu. Imagine tu sahi life yako ichukuliwe. Haujaua mtu, haujaibia mtu, haujapiga mtu. Unajua kuna crime zingine hata ukisikia umededi ni sawa, umefanya kitu ya ufedule, lakini wewe haujafanya any of the above, alafu tu una dedi. Una dedi kwa mkono ya wase wanafaa kuwa wamekuhold kama mtoi mdogo. It is very sad. Lakini unajua kuna watu wengine bora si hao imewafanyikia ni sawa. But utasema nini? But mimi point yangu ni I'm happy to be Kenyan.